Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji katika Kristo. Anayepanda kwenye madhabahu katika asubuhi ya leo ni mimi Mtume Meshak, na ninawaletea somo nzuri sana, somo ambalo litajenga wengi ambao watafungua mioyo yao. Pia nitaomba maombi mwisho wa somo hii, maombi ya kumpokea Roho Mtakatifu, na kwa imani kubwa na kwa experience kubwa kabisa kwa wote ambao tunawaombea na Mungu kweli anawajaza na nguvu zake na uwezo wake. Ninaamini ya kwamba kweli ambao watajifungua watampokea huyo Roho. Basi tuanze kwanza na maombi. Bwana, ninakushukuru kwa muda kama na huu. Ninakushukuru Bwana kwa nafasi hii unaendelea kunipa kutangaza injili yako. Ni kwa neema na fadhili zako ya kwamba Bwana ninapanda kwenye madhabahu. Sisi tulikuwa levi, tulikuwa Bwana waongo, tulikuwa Bwana wajinga wa ulimwengu huu na wajinga wa kiroho. Lakini Bwana umetutengeneza. Lakini Bwana umetutengeneza, Bwana umetuweka upya. Ninashukuru kwa yote, ninasema asante kwa yote, na uendelee Bwana kujitukuza zaidi ndani ya mlima wako wa ukweli. Linda huduma hii Yesu, linda wale wote wanaoamini huduma hii, linda wale wote wanaofuatilia somo hizi ambazo huwa unaleta wewe peke yako na mikono yako. Kwa imani naomba na kusifu jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa katika Kristo. Neno letu la leo ni kibiblia, Roho Mtakatifu ni nani? Nitagusia kwanza kibiblia, alafu nitagusia ki experience, yani yale ambayo sasa sisi ambayo tunaye Roho huwa tuna experience nini na huyo Roho. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tuna experience nini? Kwa kuwa mambo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia yanatendeka pia katika huyu ulimwengu wetu, katika dunia. Mambo yote yaliyoandikwa yanatendeka pia katika hii dunia. Kama Mungu alisema ya kwamba tutakanyaga nyoka na nge, yani kumkanyaga shetani. Kama Mungu alisema kwamba tutaombea wagonjwa na watapona, kweli tunaombea wagonjwa na wanapona. Kama Mungu alisema mapepo yatatutii, usidanganywe na mtu, pepo kweli zikingali zinatutii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo tuna imani kubwa na tuna kwa kupitia matendo ya Yesu mwenyewe tunamshuhudia, kwa kuwa Bwana ametuambia kwamba twende na tukamshahidi, twende na tuwe mashahidi wake. Sasa kuna wale wanaojiita mashahidi wa Yehova lakini hawashuhudii Mungu kwa matendo yake. Sasa wengine wanaanza kaleta, Mungu alisema tusijali sana na matendo ya miujiza, matendo ya nini? Huyo ni ujinga. Ukishindwa kujali na matendo ya Kristo, ukishindwa kujali na miujiza, ukishindwa, kwa sababu cha kwanza hiyo ni imani yaba. Kama ni Mungu ambaye anaweza vyote, kama ni Mungu asiyeshindwa, kwa nini usiamini ya kwamba eti Mungu akingali na tena miujiza? Imani nyingi za kisasa ni ya kwamba miujiza ilikuwa ni ya mitume wa kale, manabii walikuwa ni wa kale, manabii wa kisasa hawapo tena. Manabii wa kingali, mitume wa kingali, wainjilisti wa kingali, ila ni wanadamu ndiye ambaye waliharibu utukufu wa Mungu na elimu za uongo zikaweka kama vile Mungu hatumiki tena kwenye viwango vya juu, lakini Mungu akingali anatumika kwenye viwango vya juu. Na sasa kwa sababu wanadamu wengi hawako tayari kupokea viwango vya juu, wengi hawavipokei. Ndio maana wakati nilipoanza kulihubiri Injili katika roho, watu wengi walikuwa confused. Walikuwa confused kwa sababu ni aje mtu anaweza kuwa anahubiri alafu tena akajazwa na roho wa unabii na akatabiri. Ni jambo ambalo halieleweki. Kwa hiyo itakuwa ni mapepo tu. Itakuwa ni mapepo. Itakuwa ni mapepo. Lakini ni imani yaba. Wewe ndiye ambaye una imani yaba, ndugu yangu. Ingelikuwa ya kwamba una imani kubwa, ingelikuwa ya kwamba una imani ambayo kabisa inaamini Mungu, haungelikuwa na wasiwasi na mtumishi wa Mungu kupanda kwenye madhabahu kutoa neno la Mungu na kufurikwa na nguvu za Mungu na kutoa unabii. Daudi alikuwa ni mfalme vile vile tena ametabiri, na vile vile pia alikuwa anaandika manyimbo. Yaani katika nyakati zile pia watu wenye imani yaba wangekuwa wanasema, mfalme gani ambaye atatabiri? Mfalme gani ambaye tena ataandika manyimbo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila turudi kwenye topic ya leo ambayo ni kibiblia, Roho Mtakatifu ni nani kweli? Roho Mtakatifu ni nani kibiblia? Alafu nitawapa mabonus points ya jinsi gani ya kumpokea Alafu tena tutaingia sasa kwenye maombi ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya, tuanze kwanza na Mwanzo, mahali ambapo Roho wa Mungu anatajwa kwenye Agano la Kale. Neno la Bwana linasema katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa pili. Haleluya. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo tena, ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa inaonekana ya kwamba dunia ilipokuwa tupu, Roho wa Mungu makao yake ilikuwa ni juu ya maji. Roho wa Mungu alikuwa anatulia juu ya maji ya dunia hii. Kwenye Agano la Kale sasa Roho wa Mungu haitwi Roho Mtakatifu. Yaani title Roho Mtakatifu imeintrodusiwa sasa na Yohana Mbatizaji. Katika Ufunuo akapokea sasa hiyo title Roho Mtakatifu. Kristo naye akaleta hiyo hiyo title Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa nini sasa kwa nini kwenye Agano la Kale hakuitwa Roho Mtakatifu, lakini ameitwa tu Roho wa Mungu? Au ameitwa mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukamshukia fulani, mkono wa Bwana ukamshukia Ezekieli, mkono wa Bwana ukanichukua, mkono wa Bwana. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye Agano Jipya sasa tunapokea mamlaka ya kuondoa roho chafu. Ikabidi kuwe utenganizi fulani, yani kutengwe maneno haya mawili yatengwe, kwa sababu hata ibilisi naye ni roho, hata mapepo nayo ni roho. Tungilikuwa tunasema tumempokea roho leo, okay, mmempokea sasa roho ya aina gani? Kwa hiyo aina ya sasa ya roho, Mungu ni roho gani? Mungu ni Roho Mtakatifu, ila ibilisi ni roho chafu. Hata wa malaika nazo pia ni roho, nazo pia ni roho takatifu, lakini ambaye anasimamia hiyo title, yani mkubwa wao wa utakatifu ni Mungu wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo tena, ilikuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Kwenye Orthodox teolojia, elimu ya teolojia ni ya kwamba hapa ni Mungu yuko katika utendakazi wake, Mungu Baba na Mungu Mwana yuko katika utendakazi wake, na Mungu Roho ndiye ambaye anatulia juu ya maji. Ila nitafafanulia vizuri ni waonyeshe ya kwamba hiyo ni elimu ya uongo, ni elimu ambayo inapunguza ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutaenda sasa katika pia kitabu cha Isaya 11. Hapa ninawaletea vitabu ambavyo vina prove kama vile Roho wa Mungu ni tofauti na Mungu Baba na Mungu Mwana. Hivi ni vipande viwili ambavyo kama vile vinamweka Mungu Roho sehemu yake tofauti na Mungu Baba na Mungu Mwana. Kama vile Mungu Roho naye ni Mungu, lakini wana sehemu tofauti. Isaya 11 mstari wa pili, Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho wa hekima na wa ufahamu, roho wa ushauri na wa uweza, roho wa maarifa na wa kumcha Bwana. Yaani kusema ya kwamba Roho wa Mungu atakaa juu ya Masia, na juu ya Masia atakuwa na roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa ushauri, roho wa uweza, kumaanisha ya kwamba yani ni kama vile inatupa imani katika ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Ana tabia hizi kadhaa zilizotajwa hapa, hizi tabia saba: hekima, ufahamu, uweza, maarifa. Lakini Mungu wa mbinguni ni Mungu asiyeonekana. Sasa Mungu anaonekana kupitia nguvu zake. Nguvu za Mungu, hata maarifa ya Mungu ni nguvu, hata hekima ya Mungu ni nguvu. Hekima ya Mungu inakuja na nguvu, uponyaji wa Mungu unakuja na nguvu. Sijui sasa mnanipata hapo. Ila sitaki nifafanue kwanza, ninataka kwanza tuikae kwenye imani ya kwamba Mungu Roho ana sehemu yake tofauti na Mungu Baba, lakini wote ni Mungu, yani ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Tunaingia sasa pia sasa kwenye Agano la Kale, utendakazi sasa wa Roho Mtakatifu au utendakazi wa Mungu Roho katika Agano la Kale. Waamuzi 6:34. Ndipo Roho wa Bwana akamjia Gideoni, akapiga tarumbeta, akiwaita Wabiezeri ili wamfuate. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Roho wa Bwana alimjia Gideoni na Gideoni akapata zile nguvu. Yaani Roho wa Bwana hapa alikuja kwenye njia ya ujasiri ili Gideoni apige tarumbeta. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli sasa 31, 37 mstari wake wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana, naye kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Na hapo ndiye ambapo imani yetu huwa inavunjwa kwenye maandiko kama hii, imani yetu ya kuamini ya kwamba Mungu Roho ni sehemu nyingine tofauti na Mungu Baba, ya kwamba Mungu Roho siye tena Mungu Baba. Kwa nini sasa nimesema hivyo? Kwa sababu tukirudia tena kwenye hii Waamuzi sura ya 6 mstari wake wa 34, tukisema ndipo mkono wa Bwana ukamjia Gideoni, akapiga tarumbeta akiwaita Wabiezeri ili wamfuate. Je, tutakuwa tumekosea? Ndiyo au hapana? Tutakuwa bado hatujakosea, ila lugha iliyoandikwa na Waamuzi, kwa kuwa waandishi hao ni tofauti, isipokuwa wote waliongozwa na Roho. Sasa Roho wa Mungu huwa anaongoza mtu kuandika kadiri na maneno ambayo yeye amezoea kuyasema. Ndio maana tukiona maandishi ya Yohana, Yohana anaongelea sana kuhusu upendo. Lakini tukiona maandishi ya Petro, Yohana anaonya sana watu kuhusu Petro anaonya watu sana kuhusu dhambi, kujistiri, watu kuwa makini na watu wa dunia. Paulo anakemea sana watu kuhusu dhambi zao na unafiki wao, anakemea watu sana kuhusu uzinzi wao. Paulo anapoandika utajua huyu ni Paulo, Yohana anapoandika utajua huyu ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma Yohana, neno hili mara nyingi Yohana hatumii hilo neno Roho Mtakatifu mara nyingi, ila anatumia neno Roho. Na sikia Roho, nilikuwa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuja juu yangu, yaani nguvu za Bwana. Tuseme sasa hivi tumwangalie Mungu kwenye njia, isipokuwa Bwana hafananishwi na jambo lolote, lakini pia vile vile anafananishwa na simba, pia vile vile anafananishwa na kondoo. Tuchukue mfano huu, Kristo katika umbili yake ya kibinadamu. Kristo anaponyosha mkono wake na anagusa mwanadamu, mkono wa Mungu uko juu ya huyo, ya hicho kiumbe, au uko juu wa huyo mwanadamu. Sasa je, huyo mwanadamu atabaki kama umbili yake kikawaida au atakuwa amefurikwa na nguvu za Bwana? Jibu ni atakuwa amefurikwa na nguvu za Bwana. Kama Mungu ananyosha, yani hapa tunaangalia Mungu kwenye umbili ya kibinadamu. Na kama Mungu angelikuwa ana mikono ambayo ananyosha kabisa na tungekuwa tunamuona. Wakati Mungu anagusa kiumbe au anagusa ulimi wa mwanadamu, huyo mwanadamu atachukua ulimi wake, utachukua maneno ya Mungu, au ulimi wake utapokea nguvu za Mungu. Mungu anaponyosha mkono anagusa akili ya mwanadamu, hapo mwanadamu atachukua akili akili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akingali Mungu huyo huyo, ila Mungu sasa iko katika utendakazi. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa mkono wa Mungu, anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa kuwa Bwana anaweza kuwa yuko kwenye kiti chake cha enzi, pia vile vile anaweza kuwa yuko pamoja nasi katika ibada.
Bwana anaweza kuwa anaponya watu ndani ya ibada, lakini vile vile hiko pia kwenye ibada nyingine tofauti, hiko anafundisha watu akingali Bwana huyo huyo. Samueli wa kwanza 16 mstari wake wa 13 inasema ya kwamba basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake. Kuanzia siku ile na kuendelea, Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi kwa nguvu. Kisha Samueli akaenda zake Rama. Yaani mfano wa Roho wa Bwana ni vile vile tukiangalia Mungu kwenye umbile ya kibinadamu, tuseme ya kwamba umetengeneza kiumbe, alafu sasa kiumbe hicho unakuwa unatumia mkono wako kukiongoza. Yaani sehemu ambapo kinaweza kikapokea majaribu, wewe ni kama vile unakikokota hivi na huyo mkono unakipeleka sehemu nyingine tofauti. Sasa kwa sababu mkono wako una ule utukufu mwingi, kiumbe hicho kitakuwa nacho kimevaa ule utukufu. Mnanipata vizuri? Yaani sio eti ya kwamba ni sehemu nyingine tofauti na wewe. Yaani akingali wewe unaongoza kiumbe chako. Sasa kwa sababu ni wewe unaongoza kiumbe chako, na wewe sasa umekuwa ndani ya kiumbe chako, na yani ni wewe katika utenda kazi ile presete. Nikisema wewe ninasema Mungu katika umbile la kibinadamu, mfano wa umbile la kibinadamu, yani Kristo Yesu wakati wake aliyekuwa hapa chini ya jua kwa ile miaka 30 au 30 na kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ole medre la sandre bashatakala. Wakati unakuwa unaongoza hicho kiumbe chako, akingali ni wewe Mungu wa mbinguni, le prisalete, akingali ni Mungu yule yule anaongoza kiumbe chake, lakini kwa kuwa anakiongoza, nguvu zake zitakuwa juu ya hicho kiumbe. Hata baki tena, tunaweza tukasema ameongozwa na Bwana, haijakosea. Na kwenye Biblia mara nyingi Biblia inatuambia Bwana akamuongoza fulani, Bwana akamuongoza, neno la Bwana likanijia, Bwana akasema na mimi letetetete trabashanderabas. Lakini kwa sababu ni Mungu katika utendakazi, Mungu anachukua title au jina la Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanadamu ni kiumbe kichafu. Sasa kwa kuwa Bwana yuko juu ya hicho kiumbe kichafu, anachukua title ya Roho Mtakatifu. Yani Bwana kazi yake sasa ndani ya hicho kiumbe amekibadilisha nacho kimekuwa kama vile yeye. Ndio maana Daudi alikuwa na ule shauku kubwa sana, ile shauku kubwa sana, ule ujasiri mkubwa sana wa kumpiga Goliati. Pale Daudi alivaa ujasiri wa Mungu. Kibiblia, Roho Mtakatifu kweli ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendakazi wake. Basi ni Mungu wa mbinguni katika utendakazi wake. Anachukua title ya Roho Mtakatifu. Mwanadamu anaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Yaani ni Mungu anaongoza ulimi mwanadamu aseme maneno ya mbinguni au atamke lugha za mbinguni. Soti ni Mungu ana sehemu nyingine tofauti ambayo inakuja kumuongoza mwanadamu. Alafu Mungu Baba amebaki kwenye kiti chake cha enzi, alafu Mungu Mwana ndiye ambaye anasimama pale mbele. Trepasanderewash. Akingali Mungu huyo huyo. Ila tuendelee. Tukienda sasa kwenye Agano Jipya, maneno ya huyo Roho, gisi Roho anajishuhudia mwenyewe na gisi wa mitume wanashuhudia kwamba Roho ni Mungu wa mbinguni na sio nafsi nyingine tofauti, bali ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba katika utendakazi wake. Mathayo sura ya 3 mstari wake wa 11. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uweza kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hapa Yohana Mbatizaji anashuhudia kwamba Masia atawabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Moto ndio zile nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu letenderebash. Yaani Mungu ni nguvu zisizoonekana. Sasa kwa zile nguvu kuonekana, zilikuwa mara nyingi zinajidhihirisha katika utukufu. Hata wa malaika walikuwa wanamuona Mungu kwenye umbile ya utukufu. Kama Mungu alikuwa anachukua umbile ya kibinadamu, ilikuwa ni mara moja mara moja. Alichukua umbile za kibinadamu kumtembelea Ibrahimu, akachukua umbile ya kibinadamu kumtembelea Manoa, alichukua pia umbile ya kibinadamu kupigana na Israeli ambaye jina lake lilikuwa ni Yakobo. Na baada Israeli kupigana na Mungu, Biblia inashuhudia yenyewe, Israeli alipigana na Mungu. Sasa Hosea inatuambia kwamba Israeli alipigana na malaika. Le presenderebash. Utakachokielewa sana hiki. Wakati Mungu amechukua umbile ya kibinadamu, Mungu anachukua title ya malaika. Yaani Mungu anaweza kuwa mwanadamu, Mungu anaweza kuwa malaika, Mungu anaweza kuwa mnyama, ana huyo uweza. Lakini wakati wote Mungu anachukua sehemu ya kuwa mjumbe wake mwenyewe, anaitwa malaika. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ndiye ambaye aliokoa wana wa Israeli kutoka Misri katika kitabu cha Yuda. Lakini vile vile pia katika kitabu cha Kutoka Biblia inatuambia ya kwamba Letrise, Bwana alimtokea Musa katika kijiti. Lakini vile vile pia tena Olenis, katika kitabu cha Matendo Biblia inatuambia kwamba malaika ndiye ambaye alimtokea Musa katika kijiti na akasema na Bwana. Yaani wakati wote Mungu wa mbinguni anachukua umbile ya kiumbe kutoa ujumbe wake, anachukua jina la Olesi, malaika. Malaika maana yake ni mjumbe. Sasa wakati Mungu analeta ujumbe wake, anachukua jina ya malaika. Alikuwa ni Mungu ndiye aliyetokea Manoa kutoa ujumbe ya kwamba atazaa mtoto, mkewe atazaa mtoto na jina lake ataitwa Samsoni. Alikuwa ni Mungu wa mbinguni aliyekuja kwenye njia ya malaika akapigana na Yakobo, na Yakobo akaitwa Israeli kwa kuwa alipigana na Mungu usiku kutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha ninaona watu wanaanza kufurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaona watu wanaanza kupokea Roho Mtakatifu wanaposikia somo hili. Trepasela, kila mmoja afungue moyo wake. Itakuwa ni somo ambalo litasaidia wengi sana. Teolojia imeharibu Injili. Teolojia imeshusha uwepo wa Mungu. Si walaumu, lakini kwa kuwa sisi wote ambao tumefundishwa katika nyakati hizi, Injili tayari imekuwa imeharibiwa na dini za Kikatoliki, na tuelewe ya kwamba sisi wa Protestant, yani Protestant kwanza ni majina ambayo hata iko kibiblia. Protestant kumaanisha tu ya kwamba baada ya ile era ya Kikatoliki tumetokea kwenye dhehebu ambayo tayari ilikwisha chafuliwa, elimu zao kadhaa zimekuwa tayari zimebaki na sisi. Elimu hii sasa ikabidi iletewe tena na Mungu kupitia ufunuo. Imeletewa na Mungu Azusa Street 1906 kama sikosei. Azusa ndio ilikuwa wa kwanza pia tena wakapokea uamsho sasa wa kunena kwa lugha na miujiza. Kila mtu ambaye anafahamu historia ya Pentekoste anaelewa kwamba Pentekoste imeanzishwa kwenye Azusa, na wakapingwa sana, miujiza yao ikapingwa, kunena kwao kwa lugha kukapingwa, lakini Azusa, miujiza iliyotendeka Azusa, na Mungu anashuhudia kwangu pia, ule alikuwa ni yeye ambaye aliyeponya, alikuwa ni yeye aliyekuwa hakiteua manabii na watumishi walioteuliwa kupitia Azusa ndio watumishi waliotufikishia sisi Injili kwenye nchi zetu za Kiafrika na manchi mbalimbali za kigeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya kwanza mstari wake 41 hadi 42, neno la Bwana linasema ya kwamba naye Elizabeti alipomsikia salamu ya Maria, mtoto aliyekuwa tumboni mwake akaruka. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe miongoni mwa wanawake, naye mtoto utakayemzaa umebarikiwa. Elizabeti aliposikia salamu ya Maria, Ule mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo yake akarukaruka, ni kwa sababu ule mtoto aliona Mungu wa mbinguni alikuwa ndani ya ule mtoto aliyekuwa ndani ya tumbo ya Maria. Huyo ndio iliyoko tofauti. Yesu Kristo aliyezaliwa na Maria alikuwa ni mwana basi trebashatandarabash, lakini Mungu aliyekuwa ndani ya yule Kristo hakukuwa mwana, ule alikuwa ni Mungu wa mbinguni. Mungu hajawahi kuzaliwa, lakini Maria alimzaa Kristo. Biblia haijadanganya inaposema ya kwamba alimzaa Kristo na pia alizaa Mwokozi, kwa kuwa Mwokozi ndiye aliyechinjwa akatolewa kafara kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Lakini Mungu wa mbinguni alikuwa ndani ya ule Mwokozi akiuteka ulimwengu huu, akiufundisha ulimwengu huu na akiurudisha ulimwengu huu kuwa tena wa wanaye. Na ndio maana Elizabeth aliposikia salamu ya Maria, ghafla Yohana Mbatizaji katika tumbo akarukaruka, yani alifurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu mule mule tumboni. Mathayo sura ya 4 mstari wake wa kwanza, mupate kuelewa sasa ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu tu katika utendakazi wake. Yani ni Mungu Baba. Yani imagine Mungu ananyosha mkono na anaongoza kiumbe. Je, hiyo ni sehemu tofauti ya Mungu au akingali ni Mungu huyo huyo? Na ndio maana Biblia inasisitiza ya kwamba hakuna kiumbe kinaweza kikasema eti ya kwamba mimi sikuhitaji wewe. Kiungo chako ambacho ni mikono haiwezi kusema eti ya kwamba hahitaji jicho lako. Je, jicho lako ni tofauti na wewe? Au mkono wako ni tofauti na wewe? Hapana. Hakingali wewe vile vile. Mathayo sura ya 4 mstari wake wa kwanza. Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Kristo Yesu, nikumbuke e Bwana katika siku ya kiyama, usiniachie niende zangu bila kupokea Bwana ukombozi wako. Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni aje sasa kama Yesu Kristo ni Mungu, tena ilibidi aongozwe na Roho Mtakatifu? Si ndio maana Waislamu huwa wanatupiga sana, ndio maana wapagani huwa wanatupiga sana. Kama Yesu Kristo ni Mungu, sasa kwa nini tena ilibidi aongozwe? Ule mwili uliongozwa, ule mwili, na ule mwili ulikuwa unaongozwa muda wote, saa yote, maisha yote ya ule mwili ulikuwa unaongozwa. Lakini sasa kuonyesha sasa kwa ushuhuda, ilibidi sasa watu washuhudie kabisa ile ua au ule njiwa ameshuka mpaka kwenye bega la Kristo. Kristo alikuwa ni ule mwili basi, na ule mwili uliishi hapa chini ya jua miaka 30. Lakini baada ya ule mwili kutukuzwa, sio mwili tena, anakuwa sasa roho katika umbile ya kibinadamu. Umbile. Biblia inasema eti ya kwamba Yesu sio mwanadamu tena, bali inasema uungu wa Mungu unakamilika ndani ya Kristo katika umbile ya kibinadamu. Yeye tena inasema yeye ni mfano wa Mungu katika umbile ya kibinadamu. Matamshi ya Kristo ndiye matamshi ya Mungu. Unyenyekevu wa Kristo ndio unyenyekevu wa Mungu. Kwa kuwa Mungu ana nguvu ya kutuangamiza, lakini ona jinsi anavyosema na sisi kama marafiki zake. Bwana, nashusha roho wako ndani ya ndugu msikilizaji. Roho shuka. Heles. Kisha Yesu akaongozwa na Roho. Yaani ule mwana kondoo ndiye alikuwa anaongozwa na Roho. Na ndio maana wakati mwana kondoo alikuwa anaongea, alikuwa anasema maneno yangu sio yangu bali ni maneno ya Baba. Kwa kuwa Mungu Baba ni Roho. Sasa Mungu Baba ni roho gani? Ni Roho Takatifu. Sasa anachukua jina la Roho Takatifu wakati anaongoza. Lakini Biblia ingelisema ya kwamba basi Yesu akaongozwa na mkono wa Bwana nyikani ili akajaribiwa na Ibilisi. Ingelieleweka tu. Angelikuwa eti ya kwamba Mathayo ametumia lugha hiyo, tungemuelewa vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 3 nzima, ukisoma sura ya 3 nzima ya kitabu cha Ufunuo, utaona gisi ujumbe unatolewa na Yesu Kristo wa Nazareti. Ujumbe unatolewa na Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana anamwambia Yohana ujumbe. Bwana anamwambia hiki na hiki, waonye hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, waambie hivi na hivi. Ledre pasandrebas. Twende sasa katika kitabu kile kile cha ile ile Ufunuo sura yake ya 3 mstari wake wa 22. Tafadhali mwe mnaandaa Biblia. Hizi ni somo ambazo zitakuwa zinabadili wengi sana, na miaka na miaka tutaendelea kulihubiri Injili. Wengi watapigana na hizi doctrine, sio sisi ambao tumezileta wa kwanza. Azusa, Azusa prepasendrebas. Mwanzo wa Pentekoste ilikuwa ni mwanzo wa Mungu amerudisha tena umoja wake ndani ya makanisa. Mungu akafunulia manabii na mitume, akawafundisha ya kwamba Mungu ni mmoja, naye Mungu ndiye Baba, ndiye Mwana, ndiye Roho. Sasa jina la Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo wa Nazareth. Ni jina ambalo limekuwa limefichwa na Mungu mwenyewe. Hakuwa anapenda wanadamu walijue kwanza. Na ndio maana hata makuhani walikuwa wanaficha jina hilo. Hata jina Yahweh, jina Yehova halikuwa jina la Mungu kamili. Ndio maana hauwezi ukakemea pepo kwa jina la Yehova. Jina Yahweh haliwezi likakemea pepo kwa kuwa halikuwa jina kamili. Na jina Yehova limetokea kwenye jina Yahweh. Kwenye jina Yahweh wakaongezea sasa maneno ili ienee jina, lakini ilikuwa YWH au Ye He We. Na basi kwa kuwa makuhani walikuwa wanaficha jina nzima, wakawa wanaacha hiyo tu, wakawa wanaacha hizo herufi tatu, na jina nzima ya Mungu ikapotea. Yaani lile jina ambalo yeye Musa lilipokea lilipoteaga kadiri ya sasa na wakati, wakabaki na hiyo Ye We He. Hiyo Ye We He wanateolojia wakaongezea ma consonant, yani A A E I O U, ili sasa ienee kuwa Yehova. Na Yehova ikajulikana kuwa jina la Mungu Baba, lakini halijawahi kuwa jina la Mungu Baba wa mbinguni. Kwa kuwa Mungu sasa anatumika na connection. Wakati unamwomba Mungu, unaweza kumwomba Mungu baba yangu mpendwa, lakini Mungu hakukuzaa ila alikuumba. Ole sempres. Unaweza kumwomba Mungu rafiki yangu nijibu. Mungu sio rafiki na mwanadamu, lakini Mungu anaweza akawa rafiki na mwanadamu. Haleluya. Ufunuo sura ya 3 mstari wake wa 22. Hapa ni baada ya Yesu anasema maneno na Yohana katika roho. Anasema naye, anasema naye, anasema naye, anasema naye, lakini anamalizia na hii: yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu maneno ambayo anayaongea anajitambulisha mwenyewe Kristo. Anajitambulisha kusema ya kwamba wasikie maneno ambayo yeye Roho anayaongea. Tukianza kama kwenye mstari wake wa 7, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika haya ndiyo maneno yake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, yeye aliye na funguo wa Daudi. Ni nani? Ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini Kristo mwenyewe anamalizana kusema kwamba yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Hakuna mabishano yote kabisa ya kwamba Yesu Kristo ndiye Roho. Sasa Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo katika utendakazi wake. Yesu Kristo ananyosha mkono wake, anaponya, Roho Mtakatifu ametenda kazi. Yesu Kristo anasema kupitia mdomo wa mtu, Roho Mtakatifu anaongea. Ule tetetete trabashata. Kwa kuwa sasa makanisa katika nyakati hizi zetu za mwisho kupunguza ule uungu wa Mungu baada ya kumgawanya mara tatu. Na ndio maana tunaona watu wengi wakati Roho wa Mungu anatabiri, watu wengi hawatii, watu wengi hawako kimya. Sijui kama mnanielewa vizuri hapo. Wakati Roho wa Mungu anatabiri au wakati Roho wa Mungu anasema kupitia mtumishi wake, wanadamu mara nyingi wanaweka vurugo, hawajali kabisa. Roho wa Mungu anatabiri, yeye anasimama, anatoka zake nje, anaenda chooni.
Kutokuelewa kwamba ule ni Mungu wa kuenea. Na ndio maana wakati Anania akamkufuru Roho na kudanganya mbele ya utukufu wa Bwana, Anania akuadhibiwa eti kwa sababu aliadhibiwa kijuujuu? Hapana. Reason why Anania aliadhibiwa, reason why Anania aliadhibiwa ilikuwa ni kwa sababu wa mitume walikuwa wanafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu asilimia, yaani muda wote walikuwa katika Roho. Sasa ule umati wa mitume wote walikuwa pale wako katika Roho, lakini Anania vile vile akaja na akadanganya. Yaani Mungu anaadhibu mtu kadiri na utukufu wake ambaye amemfunulia mtu. Na ndio maana Biblia ni vigumu, inasema ni vigumu kwa yule ambaye ameonja utukufu wa Bwana baada ya kuanguka eti kumrejesha tena katika toba ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu tayari hapo amemkufuru Roho Mtakatifu, hawezi akasamehewa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vigumu sana yule ambaye ameona mkono wa Bwana unanyoka, Bwana amekuponya kwa muujiza mkubwa sana, lakini mwishowe wewe ukaanza tena kupingana na huyo muujiza. Alikuwa ni Mungu wapi? Alikuwa ni shetani tu. Hata shetani anaponya. Haleluya. Tusome kwanza kitabu cha Matendo katika sura yake ya 5 mstari wake wa 3. Petro akamuuliza Anania, mbona shetani amekujaza moyo wako ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Lakini je, ukadripas. Sijui kama sasa hapo munaelewa vizuri sana. Petro ndiye ambaye anasema, lakini Petro anasema ya kwamba, yani hapa sio Petro anayeongea. Huyu ni Mungu anaongea kupitia mdomo wa Petro. Sasa kwa sababu ni Mungu iko katika utendakazi wake na mwanadamu, anachukua title ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Petro ni mchafu, Petro ni mwanadamu, Petro anakwazika, lakini kwa kuwa Petro amejazwa na nguvu za Mungu, Petro anaongozwa na Roho Mtakatifu. Petro anaongea maneno ya Roho, kumwambia uongo Roho Mtakatifu, ukaficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na kiwanja. Mtanisamea, niko katika roho, kigugumizi kinaendelea kinaongezeka. Hii itakuwa ni mafundisho ambayo itafungua wengi. Lela sandrebash o matrice. Pia ninaombea wagonjwa wote, mapepo yote ambayo yatataka kuzuia utukufu wa Bwana, ninakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafungua kila mmoja masikio yake, somo ili lipate kuenea ndani ya kila mmoja. Petro akamuuliza Anania, mbona shetani ameujaza moyo wako ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Yaani sio Petro anayeongea, bali Petro anaongea katika Roho. Sasa kwa kuwa ni Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo mwenyewe, oh Yesu, elewesha Bwana. Mimi ni mwanadamu, ni vigumu kwangu kuelewesha. Reli preme naye. Ni Mungu katika utendakazi wake na mwanadamu. Mungu wakati katika utendakazi, na ndio maana Mungu katika ile Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, ule ni Mungu katika utendakazi wake, ametulia juu ya maji. Twende tu olebetre satenderbash. Tubadili lile neno roho leseprikasalalai, tulibadili kuwa nguvu. Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo tena, ilikuwa tupu. Giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, nazo nguvu za Mungu zilikuwa zimetulia juu ya maji. Tumekosea? Hatujakosea. Na hata Roho wa Mungu ndani yangu anashuhudia. Ilikuwa ya kwamba eti hilo neno hapo alingelienea, Roho wa Bwana angeniruhusu hata nisome hilo andiko kivyo. Ila sibadilishi maandiko katika lugha nyingine tofauti, kwa kuwa maandiko matakatifu hata yabadilike lugha, huwa yanabaki na nguvu tu. Yesu anaitwa mwana kondoo, Yesu anaitwa mwana wa Mungu, Yesu anaitwa mwana wa Daudi, lakini akingali Yesu tu. Mbona shetani amekujaza na nia ili kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Na ndio maana Roho wa Bwana huwa anachukia sana nabii anatabiri, watu ni fujo, vurugo, kwa kuwa watu wanaona ule mwanadamu ndiye ambaye anasema maneno, wanashindwa kuelewa kwamba ni Mungu ndani ya ule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nirehemu kama niko kinyume na mapenzi yako. Nipe nguvu Yesu, nifundishe zaidi na zaidi, vizuri na zaidi na zaidi. Bwana niongoze zaidi na zaidi. Wagalatia sura ya 4 mstari wake wa 6. Kwa sababu ninyi ni watoto wa Mungu, Mungu amemtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, anayelia Aba, Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ametuma, yani zile tabia za Kristo hapa chini ya jua ndizo tabia pia za Roho Mtakatifu wakati anatenda kazi ndani ya mwanadamu. Yaani ni sehemu nyingine ya utendakazi wa Mungu, lakini sio sehemu, sio nafsi nyingine tofauti na Mungu. Ole prekasa, nitakuwa hapo nimeenda kinyume na teolojia. Yaani ni sehemu nyingine ya utendakazi, ndiyo. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendakazi wake ndani ya viumbe au ndani ya vitu vyake, lakini Mungu Baba ni Mungu Baba pale kwenye kiti cha enzi, ameketi kwenye kiti chake cha enzi, kwa kuwa baada ya Mungu kumaliza uumbaji wote alitulia ile siku ya saba. Na ametulia wapi? Akatulia kwenye kiti chake cha enzi. Ndio maana anaitwa Mungu Baba. Na ndio maana sauti ilipotoka imetokea mbinguni. Kutokea wapi? Kutokea kwenye kiti cha Mungu cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Mungu katika utendakazi wake, ndio maana Mungu anaweza katenda kazi na huyu hapa kwenye njia ya ujasiri, lakini akatenda kazi na huyu hapa kwenye njia ya unyenyekevu, ila kingali Mungu huyo huyo mmoja. Ndio maana Mungu anaweza akakuja na hasira na anaangamiza watu kama Sodoma na Gomora, lakini vile vile Mungu akaja na upole sana na akarehemu watu kama Ninawi, akingali Mungu huyo huyo mmoja. Sasa Mungu katika utendakazi wake na mwanawe pekee alikuwa anakuja kwenye njia ya unyenyekevu wa ajabu, kwa kuwa Yesu Kristo angelipenda angeliua wale wote wa Mafarisayo. Yesu Kristo angelipenda angeliua wale wote wa Warumi ambao walikuwa wanamsulubia. Angelitaka kabisa angeliwaua, lakini hakuwaua. Kwa nini? Ule alikuwa ni Mungu anakuja kwenye utendakazi wake wa unyenyekevu kudhibitisha maandiko. Na ndiye Mungu sasa Yesu Kristo, tabia zile zile ambazo zimetembea hapa chini ya jua ndio tabia sisi nao pia huwa tunazipokea. Kwa nini? Tubadilike letrebage. Sio kwamba umempokea Roho lakini tabia zako zikingali vile vile. Omba sasa huyo Roho Mtakatifu ndani yako apate kukubadilisha. Ninataka niendelee, lakini Roho Bwana ameanza kunifunga. Tuingie kwenye muda wetu wa maombi. Lakini kabla ya hapo, ningetaka kila mmoja kwanza aende kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 ule mstari wake wa 17. Neno la Bwana linasema katika jina la Yesu Kristo, basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru. Yesu Kristo ndiye huyo Roho, na mahali ambapo Yesu yupo pana uhuru mkubwa sana. Pana uhuru wa dhambi, Pana uhuru, sio uhuru wa kutenda dhambi wa makeup, sio uhuru wa kuzinizini na wanawake wa watu, sio uhuru wa kuchukua chukua mamimba ovyo, sio uhuru wa kutoa mamimba, sio uhuru wa kuangalia angalia ma TikTok kila siku, Facebook kila siku, YouTube kila siku, mambo yasiyokuwa na kichwa na miguu. Sio uhuru wa upumbavu wa ubatili, ni uhuru wa kumjua Mungu. Yesu, Yesu, tujaze. Yesu, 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 tujaze. Yesu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muda na saa kama na hii, ona watoto wako wamesikia neno lako, ona watoto wako wamelia Bwana, ona hawa wanashuka, ona huyu Bwana analia kwa machozi, amepokea roho, lakini Bwana hasamini roho ndani yake, hajui kama roho ni wewe wa mbinguni, hajui kama roho ni wewe unabadilisha mwanadamu. Lelalasa tatandarabashi. Mwanadamu badilika, letete. Mwanadamu fungua moyo, letetes. Mwanadamu. E Yesu, ninakushukuru Bwana kwa kuwa uko mahali hapa. Ninaomba roho wako ashuke kwa wale wote ambao waliojifungua kwa ajili ya somo hii. Shuka Yesu, katika jina lako takatifu ninakuomba. Shuka Baba kwa mamlaka uliyotutolea manabii na mitume na wainjilisti na wachungaji. Shusha nguvu zako ndani ya kila mmoja. Bomoa misingi ya magonjwa. Bomoa madhabahu ya giza. Haribu misingi ya ibilisi. Bomoa misingi ya shetani. Haribu misingi ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wako shuka. Roho wako shuka Yesu. Ninaomba Roho wako ashuke ndani ya kila mmoja na kutenda kazi. Ninaomba Roho wako ashuke wale wote waliofungwa na magonjwa, ashuke na kuyang'oa. Wale wote wanaosumbuliwa na dhambi na tamaa za zinaa, ashuke na kung'oa tamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Asante ndugu wapendwa katika Kristo. Ninajua kuna maswali mengi sana ambayo mtu atayapata juu ya uungu wa Mungu. Ila nitakachokuambia ni hiki ndugu yangu, ukitaka sana kumjua Mungu, mwambie Mungu akueleweshe. Mwambie Mungu kwa kuwa tunamuelewa Mungu kupitia imani basi. Kupitia imani na sisi tunamuelewa Mungu. Sijui kama nimewahi kusema jambo hili, lakini nilipopokea jicho siku hiyo, Bwana ameniambiaga ndani ya siku ambayo nimepokea, ndani ya wiki, ndani ya hizo wiki baada ya kupokea jicho la kiroho, Bwana akanipa zamu na nimekuwa kwenye magoti. Bwana akaniambia fungua macho, utaona malaika wangu anasimama mbele yako. Lakini nilipofungua sikuona kitu. Nikasema Bwana, sikuona kitu. Bwana akaniambia umeogopa mwanadamu, na ndio maana haukuona. Bwana akaniambia fungua sasa macho, hivi kwa uhakika utaona. Lakini nilipofungua sikuona. Lakini ninapo sasa ona malaika katika, baada ya kuelewa jicho la kiroho. Jicho la kiroho alioni katika umbile, alioni katika mwili. Wakati malaika anakuja katika umbile ya kimwili basi.
Okay, sawa, kweli utamuona, lakini malaika wako katika ulimwengu wa roho. Huwa ninaangalia nyuma, ninajaribu kutafakari. Yaweza kuwa Mungu ile siku kweli nilionaga, lakini nilikuwa bado sijaelewa jicho linatumika aje. Kwa kuwa kuna vitu ambavyo katika jicho la kiroho vitaonekana wazi sana na vingine vitu havitaonekana wazi sana kupitia imani yako. Yaani tunamuelewa Mungu kupitia imani na tunaelewa mambo ya kiroho kupitia imani. Nitakachosema ni hiki, unaweza kujiuliza kama ni hivyo, kwa nini sasa Yesu mwenyewe tu asijiite ya kwamba yeye ndiye Roho Mtakatifu? Wao kwenye maandiko matakatifu Kristo mwenyewe amejiita Roho Mtakatifu, lakini kutokuelewa kwa watu tu. Twende katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wake wa 17. Kristo hapa anaweka wazi ya kwamba yeye ndiye Roho Mtakatifu. Tutasoma. Huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui. Nyinyi mnamjua kwa kuwa yuko pamoja nanyi naye anakaa ndani yenu. Hapa ni Kristo tayari ashawapa mitume mamlaka, na pia alikuwa anatembea nao. Sasa anawaambia kwamba Roho atashuka, lakini nyinyi tayari mnamjua huyo Roho kwa kuwa yuko pamoja nanyi. Yaani alikuwa anajiongelea mwenyewe. Yaani Mungu anaweza kuwa yuko hapa chini ya jua, lakini vile vile akingali kwenye kiti chake cha enzi. Na anafanya kazi nyingi sana na hashindwi na kufanya kazi zake. Kila siku Bwana anafanya kazi zake na hachoki. Bwana anafufua, Bwana anaponya. Rabashata. Bwana anatufundisha kila siku. La tribe la se. Bwana lengo yake ni kutubadilisha. Bwana anataka tubadilike basi. Sisi ndo wagumu kubadilika. Sisi ndo vigumu kubadilika. Kila siku Mungu anatuma manabii, Mungu analeta mandoto, mafunuo mbalimbali ya kwamba siku zimekwisha, lakini wapi tunakataa. Na watakaoingia mbinguni, watakapofika mbinguni watajiuliza maswali mengi sana. Sasa watasema, mbona Roho Mtakatifu hatumuoni? Sasa Mungu Baba yuko wapi? Kwa kuwa tutamuona Yesu Kristo anaketi katika kiti cha enzi. Yeye ndiye ambaye atakaribisha watu mbinguni. La bresala tesa. Uungu wa Mungu wote unakamilika ndani ya mwili katika umbile ya kibinadamu. Uungu wote. Sauti ya Mungu ndiye sauti ya Kristo, ni sauti moja. Sauti ya Roho ni sauti ile ile, kwa kuwa ni huyo huyo mmoja tu katika utendakazi wake. Mwokozi na rafiki wa kuziondoa dhambi. Le rebras. Yesu, leta nguvu za kushinda dhambi. Tupe nguvu zako za kushinda dhambi. Bila wewe hatuwezi. Relelesi.